NETANYAHU asema tumepata pigo kubwa baada ya wanajeshi wetu 24 kuuawa kwa siku moja. Baada ya wanajeshi 24 wa utawala ghasibu wa Israeli kuangamizwa huko Gaza, waziri mkuu wa utawala huo Benjamin Netanyahu amesema kuwa hilo ni pigo kubwa zaidi kwa Israeli tangu kuanza vita hivyo. Wanajeshi hao wa utawala vamizi wa Israeli waliuawa baada ya wanamapambano wa mukawama Palestina kushambulia kwa roketi jengo walilokuwamo wanajeshi hao na kuangamiza 24 kati yao. Kuuawa kwa wanajeshi hao wa Israeli siku ya Jumatatu kumeushtua mno utawala huo ghasibu na hata kuwafanya baadhi ya viongozi wake wa ngazi za juu akiwemo Netanyahu kuingiwa na wasiwasi mkubwa. Baadhi ya viongozi wa Israeli wametuma jumbe mbalimbali katika mitandao ya kijamii, huku familia za wanajeshi wa Israeli zikipaza sauti za kutaka kuhitimishwa vita vya Gaza. Rais wa Israeli Isaac Herzog ameandika kwenye mtandao wa X kuhusu asubuhi ngumu isiyoweza kuvumilika. Anasema hii ni asubuhi ngumu kwa watu wote wa Israeli wa habari ya mkasa mpya uliotokea kusini mwa ukanda wa Gaza, amesema Waziri Ben Gantz. Kuuawa kwa wanajeshi hao 24 wa jeshi la Israeli huko kusini mwa ukanda wa Gaza kunaifanya idadi ya askari wa Israeli walioangamizwa hadi sasa tangu ilipotekeleza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa kupindukia 550. Baadhi ya ripoti zinasema kuwa idadi ya askari wa Israeli waliouawa ni zaidi ya hiyo, hasa kutokana na mamlaka husika kutotoa takwimu sahihi. Viongozi mbalimbali wa mukawama wa Palestina wamelionya tena jeshi la utawala ghasibu wa Israeli na kusisitiza kuwa ukanda wa Gaza utakuwa makaburi ya wanajeshi wake. Kwingineko, Izzat al-Rishki, mjumbe wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, amesema kuwa ukanda wa Gaza utaendelea kuwa makaburi ya halaiki ya wanajeshi wa Israeli waliovamia ukanda huo na kwamba mfano wa wazi ni kuangamizwa wanajeshi 24 wa utawala wa Kizayuni kwa mkupuo mmoja siku chache zilizopita. Shirika la habari la IRNA limemnukuu kiongozi huyo mwandamizi wa Hamas akisema hayo na kuongeza kuwa tangu mwanzoni kabisa mwa uvamizi wa Gaza tuliwaonya Wazayuni kwamba eneo hilo litakuwa ni makaburi ya umati wa wanajeshi wa Israeli. Vilevile amesema utawala wa Kizayuni umeshindwa kufanikisha lengo angalau moja ililolitangaza wakati wa kuanzisha vita hivyo, na kuongeza kuwa matokeo ya vita vya hivi sasa yalijulikana tangu siku yake ya kwanza kabisa. Matamshi hayo ya Izzat al-Rishki, mjumbe wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, yamekuja baada ya utawala wa Kizayuni kuchezea kipigo kikali kutoka kwa wanamukawama wa Palestina. Kumbuka Hamas imesema kuwa ilifanya operesheni hiyo juzi Jumatatu ndani ya majengo mawili waliokuwa wamejificha maafisa wa ngazi za juu wa jeshi la utawala wa Kizayuni mashariki mwa kambi ya wakimbizi ya Al-Maghazi. Imesema ilitumia risasi mbili za RPG, moja kupiga na kuteketeza kifaru na nyingine iliyopiga jengo iliyokuwa imetegwa mabomu na kusababisha majengo mawili kuporomoka na kuangamiza wanajeshi wa Israeli waliokuwa wamejificha huko. Kwingineko, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limefanyika kuhusu suala la vita vya Gaza, ambapo mawaziri wa mambo ya nje wa nchi mbalimbali wamekosoa uungaji mkono wa Marekani kwa jinai zinazofanywa na Israeli, wakisisitiza udharura wa kusitishwa mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina. Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amesema kwenye kikao hicho cha Baraza la Usalama kuhusu suala la Palestina na Gaza kwamba Marekani inatumia sera za kinafiki na kindumakuwili kuhusiana na ukanda wa Gaza na inazuia misaada ya kibinadamu kuingia katika eneo hilo, huku akieleza kuwa uingiliaji kati wa Marekani katika eneo la Asia Magharibi umesababisha maafa, migogoro na vita. Lavrov amesisitiza kwamba mpango wa kuwahamisha Wapalestina wa Gaza unatisha na haufai kutekelezwa. Waziri wa mambo ya nje wa Russia amesema Wapalestina wana haki ya kuwa na serikali na nchi huru, na akasema kwamba Wapalestina hawapaswi kukubali uhandisi wa Marekani kwa ajili ya sura ya taifa la baadaye la Palestina. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Malaysia Zambry Abdul Kadir amesema kuwa chombo hicho muhimu cha Umoja wa Mataifa kimeshindwa kusimamisha vita huko Gaza na kuongeza kuwa asilimia 85 ya wakazi wa ukanda wa Gaza wamefurushwa katika makazi yao na Israeli pia inashambulia shule na makazi ya raia. Waziri wa mambo ya nje wa Malaysia amesema kinachofanywa na Israeli katika ukanda wa Gaza ni mauaji ya kimbari na kuongeza kuwa Israeli lazima iwajibike kwa ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa kwa sababu utawala huo unawaadhibu wa Palestina kwa pamoja. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Indonesia Retno Marsudi Amesema kwenye kikao hicho cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa utawala ghasibu wa Israeli unaendelea kuwaua Wapalestina katika ukanda wa Gaza na kusema kuwa upelekaji wa silaha kwa Israeli lazima usitishwe na utawala huo unapaswa kuwajibishwa kwa vitendo vyake. Waziri wa mambo ya nje wa Indonesia amesema lengo la utawala wa Israeli ni kuifuta Palestina katika ramani ya dunia na kusisitiza kuwa Palestina lazima ipate wanachama kamili katika Umoja wa Mataifa. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema kwenye kikao chake na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuwa lengo la jeshi la Yemen katika kusimamisha meli zinazoelekea katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israeli ni kusimamisha jinai na mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya raia wa ukanda wa Gaza. Hossein Amir Abdullahian, ambaye usiku wa kuamkia leo amefanya mazungumzo na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres huko New York, amesema serikali ya uokoaji wa kitaifa ya Yemen imekuwa ikisema mara kwa mara kwamba usalama wa baharini ni muhimu sana na kwamba ni meli za utawala wa Kizayuni pekee ndizo zinazozuiliwa kuvuka Bahari Nyekundu. Imebainika kwamba utawala wa Kizayuni wa Israeli unatumia njaa kama silaha dhidi ya Palestina. Ripoti ya Umoja wa Mataifa anasema utawala wa Kizayuni wa Israeli unatumia njaa kama silaha dhidi ya watu wa Palestina wa ukanda wa Gaza ambao wanakabiliwa na mgogoro mkubwa wa chakula baada ya miaka ya vikwazo na vita vya sasa vya maangamizi ya umati vinavyotekelezwa na Israeli. Mtaalamu maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki ya chakula Michael Fakhri amesema kuwa watoto wote walio chini ya umri wa miaka 5 huko Gaza wanakabiliwa na utapiamlo na wako katika hatari ya uharibifu usioweza kurekebishwa kwa ukuaji wao wa kimwili na kiakili. Fakhri ameiambia televisheni ya Al Jazeera kwamba hatujawahi kuona raia milioni 2.2 wakilazimishwa kukabiliwa na njaa katika kiwango hiki. Hatujawahi kuona kiwango hiki cha njaa kikitumika kama silaha. Mtaalamu mwingine Alex de Waal, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya amani duniani katika shule ya sheria na diplomasia ya Fletcher katika chuo kikuu cha Tufts nchini Marekani, ameunga mkono maoni ya Fakhri akibainisha kuwa hatua za Israeli ni sawa na uhalifu wa kivita wa njaa. Ameiambia Al Jazeera kwamba kasi na ukubwa wa tatizo la chakula huko Gaza haijawahi kutokea katika historia ya sasa. Mgogoro wa chakula huko Gaza unakuja huku kukiwa na ongezeko kubwa la mauaji yanayofanywa na Israeli ambayo yamesababisha vifo vya Wapalestina wasiopungua 65 huko Khan Yunis, kusini mwa Gaza siku ya Jumatatu pekee. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.